Ama utampata masjidi inaitwaje hapo mahali, unajua utanipata wapi. Kwa hivyo ukikudanganya, unajua kwamba shekhe amenidanganya. Sisi katika kundi letu tunawaomba, ukija ukisikia tatizo lolote katika harakati ambazo zimejitokeza, sisi ni wanadamu, usipotupa nasaha tutakulaumu, usipotupa nasaha tutakulaumu, na ukituzungumzia vibaya itakuwa kesi nyingine kwa Mungu. Kwa Mungu hiyo itakuwa ni kesi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu unafaa wewe unapopata tatizo kama hilo fanyeje? Unifate. Mimi ni kijana, mimi ni mwanadamu kama wewe, mimi ni jitihada yangu katika kufikisha ule ujumbe, lakini madhali unayo nafasi ya kunipata na kaa wapi, unayo nafasi ya kuweza kunirekebisha. Na miongoni mwa matatizo hayo nafikiri ndio ambayo yanasababisha mpaka sasa hivi vijana wetu wangapi hapa Kisauni tumewapoteza, na utakuta baba wa Kiislamu anasema si nilikuwa najifanya jambazi kushia watu visu, kishaenda. Anaitwa Muhammad Shaaban Ali Hassan, mtoto wa Muislamu mwenzake. Lakini okay, mbali na hivyo yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatuna namna ya kufanya marekebisho. Marekebisho yetu ni lawama kwenye maredio, ndio marekebisho yetu. Mashehe kama mashehe, niambie shekhe nani yuko karibu na vijana ambao wanafaa kurekebishwa? Mathalan, wajua huwezi kufanya dawa mpaka yule ambaye unampelekea dawa uwe rafiki yako. Kweli urongo? Sasa mimi nikipanda kwa mimbari hapa nikishambulia vijana wakali kwanza, ina maana sina namna ya kuwafikia, ina maana sina fikra ya kuwafikia. Lakini kama nina fikra ya kuwafikia, natafuta mbinu gani nitawafikia, niwaambie ndugu zetu, wajua nyinyi watoto wetu sana, na tunawatarajia katika mujtama, tunawahitajia. Kwani tatizo liko wapi? Waonaje kama mbinu hizo zinafanyika mashehe zetu Islam? Subhanallah, wallahi ya kuzungumza ni mengi, labda pengine nimekuzuia maskini, unataka kufikisha chochote kwa nyumbani ama unataka kwenda kwa family kabla ya time ya swala, lakini wallahi ya kuyazungumza ni mengi. Mimi naona nikomee hapo, lakini inshallah naomba tuwe pamoja. Sisi ni vijana wenu wa hapa hapa na tunafanya harakati za dawa kwa njia zote. Alhamdulillah, katika kundi hili ukitaka swali la Biblia na Qur'ani utapata, swali la Sunna utapata, swali la Qur'ani utapata, mahafidhi pia ndani yake wapo. Unaona watu ambao ni muhadithina wapo, wana fiqh wapo. Sasa raha aina gani ya kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaomba ushirikiano wenu na time yote mkituona mjue kwamba hao watoto wetu au ndugu zetu tunafaa kujumuika pamoja. Sahihi, kulingana na matatizo ambayo yako ulimwenguni, sisi wallahi tukisimama kama hapa tukifunga muhadhara huwa raha yetu sana tuone baba zetu wameketi pale, tunaoyazungumza wale ni maneno gani. Lakini tukiona kwamba mpaka atokee ambaye si Muislamu aseme pale ndio watu waje washangilie, ushabiki sio dini, sio dini. Lakini tuketi sisi wenyewe tuonyeshe khera mwanzo kwamba dini yetu tunaipenda, ujumbe utafika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, aqulu ma tasma'un wa ila huna aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Poleni kwa kuwapotezea muda wenu.